Karibu sana kwenye mjengo wa kakabenjaTv, na leo hii ni kakabenjaTv online kama mnavyowazia kila siku na mnavyopata habari zetu. Na leo hii tuko na mshabiki kindakindaki kutokea Club United iliyochukua kombe ubingwa kambini ya Nyarugusu, ilipiga D1 kwenye mikwaju ya penalty, na leo hii tutaenda kumuulizia kwa sababu tena wamekutana na D1 kwenye FA Cup. Na leo hii tutaenda kumuulizia kwa sababu ya mpira ambao wenyewe alicheza wiki iliyopita na mchezo ambao wenyewe atacheza hii wiki. Habari gani ndugu yangu Negro?
Mimi niko poa kabisa ndugu mtangazaji, sijui ya kwako huko.
We ndo mshabiki kindakindaki kabisa wa Club United ya Shtroa.
Yaani hapo hujakosea kabisa, umenipata.
Kitu gani ambacho kimekupa ujasiri sana kushabikia Club United?
Club United kwanza tangu mwanzo inafanya vizuri sana. Ni timu ambayo iko vizuri kuanzia wachezaji, yani niseme kila kitu tu, timu iko vizuri, ndo kitu ambacho kimenipa motisha mimi wa kupenda Club United mpaka sasa sijui kama naweza nikatikisika.
Yani kitu ambacho wewe kama wewe ulianza kushabikia Club United wao kuchukua ili kombe au ni kabla hawajachukua ili kombe wangali daraja la pili?
Mimi nimeanzana na Club United bado wapo kinda kabisa, bado hawajajulikana hata kambini. Tukaanzana na Club United sisi kuwashabikia mpaka sasa hivi tuko nao, siwezi nikawaacha.
Na
Yani ile pale ni my favorite team, yani naipenda sana.
Wow, vizuri sana. Na kitu gani ambacho kilitumaga hadi uipende Club United?
Kitu kizuri sana Club United, mara nyingi wakiwa uwanjani hawataki kushindwa, hawakubali sana kushindwa.
Ndio.
Yani wana fight na ni kila mara nyingi sana wakienda kucheza mechi wanarudi na ubingwa.
Oh, wow. Negro Don. Tunazungumza, tumekuita kwenye mjengo wa kakabenjaTv kwa sababu ya mechi mliocheza na D1.
Na
D1 ni timu kubwa ya kambi kabisa. Sasa hivi wana vikombe kama 11. Ni timu ya pili kuwa na vikombe nyingi hapo kambini ya Nyarugusu. Tunajua ya kwanza ni Bilombi na vikombe 13, ya pili ni D1 na vikombe 11. Nyinyi kama nyinyi ambavyo mlikutana na D1, ilikuwaje? Yani ilikuwaje? Yani kujipanga kwenu ilikuwaje? Na pia mlitegemea kama mtaenda chukua ile kombe au mlitegemea tu matokeo yatakuwa tu nyinyi kunyang'anywa ile kombe? Ilikuwaje zaidi sana?
Mimi niseme kwanza changamoto zilikuwepo, si unajua ili pale ni timu kubwa kambini kama ulivyoanza kuongea. Wachezaji walikuwa na changamoto ya kuwa na uoga, lakini tulikaa chini tukawaambia kuweni makini sana, andaeni zoezi vizuri tu, mambo yatakuwa sawa, msio na ule uoga. Mnajua nyinyi wote ni vijana, hakuna ambaye ana kisu mle tu kwamba atakuchoma nini, hapana. Kuwa makini, andaa mazoezi vizuri na utacheza mpira mzuri tu basi. Usitoke hapa eti kwamba naenda kucheza na D1 kule tutapigwa. Hapana, toka hapa naenda kucheza na D1 dakika 90 ndo itaamua. Ndo tumeambia wachezaji wetu, na Mungu sio Asumani, wachezaji walifanya vizuri, maandalizi yakawa mazuri sana tena sana. Kama mimi hapa nilitoka hapa nyumbani na kwenda kujua kombe ni la kwetu, kwa sababu na uoga wote ule tena.
Wow. Na pia nimeona yani umeongea yani wewe ni mshabiki kindakindaki kabisa wa Club United. Klabu kama Club United, wewe kama wewe. Hivi tena tumesikia timu imekutana FA Cup na D1. Yani kombe, yani mtagombania nyingine kombe. Yani watu waliobeba kombe ya mkubwa Gerard na watu waliobeba kombe ya hii ya African mmekutana, yani itakuwa final nyinyi wawili. Wewe kama wewe unaonaje matokeo yatakuwaje zaidi sana? Utabiri wako zaidi sana kwenye Club United unaonaje zaidi sana? Mpira utakuwaje? Then itakubali kweli nyinyi mufunge tena au D1 itakubali, you know?
Nakusikia. Mimi kama mimi kwanza sina uoga tena wowote ule wa kusema kwamba naenda kucheza na D1 watanifanya nini, hapana.
Utabiri wako.
Kwa sababu nimewaona wako kawaida tu, wako kama timu zingine.
Na kulingana na hicho tena nimejikoki vizuri, niko sawa, nimejiandaa vizuri. Kwa vyovyote vile mimi napambana tu, ila sina maneno mengi, kazi uwanjani.
Hauna maneno mengi, kazi uwanjani.
Ndio.
Na wachezaji ambao wenyewe unategemea kabisa wanaweza ifunga D1 kwenye timu yako ni wachezaji wapi zaidi sana?
Wachezaji wangu wako poa tu, licha ya kusema kwamba huyo hapa ndo namtegemea sana kufunga, ila wapo wakina Dalcon, wakina Zakayo wapo, anaweza kafunga tu vizuri, hata Ombeni yupo anaweza kafunga.
Na pia tumesikia eti ninyi mnacheza na mtoto wake wa Getre. Unaonaje mtoto wa Getre alikuwa na uoga kucheza na babake au ilikuwaje zaidi sana?
Yule dogo alikipiga vizuri. Alipiga vizuri, yani dogo nakwambia hakuna mchezaji wangu yoyote ule alitetemeka na mechi. Dogo alikipiga vizuri, alimkaba vizuri kama ipasavyo.
Ndio.
Sawa. Alimkaba vizuri ipasavyo. Na kwanza dogo yule tuseme tu ni tuko kwenye maisha ya hivyo, ila ningemzawadia hata kama ingekuwa gari ningempa. Kwa sababu alinichezea mpira mzuri sana.
Wow. Vizuri sana, vizuri sana Negro na mshabiki wa Club United kindakindaki. Utawaambia mashabiki wenzako nini zaidi sana? Wategemee nini zaidi sana kwenye mechi ya D1 hii ambayo yenyewe mtacheza Friday siku ya 5? Yaani wategemee nini zaidi sana? Walio huku, walio wapi, walio Marekani, wategemee nini zaidi sana kutoka kwenye Club United hiyo final nyingine ambayo mtacheza na D1?
Mimi nawaambia washabiki wenzangu wawe tayari tu kwa kupokea ushindi tena. Tunajua sisi tumejipanga vizuri. Wawe tayari kupokea ushindi kwa sababu ile pale ni timu kama nyingine tu, wawe tayari kupokea ushindi na nawaambia hivyo.
Wow, na pia kitu ambacho kenye nitakuulizia kuhusiana na wachezaji wa D1. Striker gani ambao unaogopa zaidi sana, ambao mwenyewe unaogopa hapa huyu striker akipata mipira miwili mitatu anaweza tufunga goli? Ni striker yupi zaidi sana kutokea timu ya D1?
Pale D1 kuna mtu mmoja nilikuwa namshakia sana sana, kuna dogo mmoja hivyo anaitwa kama Rodrigo.
Rodrigo.
Rodrigo yule dogo anakipiga vizuri, ila alikutana na beki ambayo yuko mahiri sana, na sidhani kama anaweza akafanya kitu gani, kwa sababu mimi naamini beki yangu iko poa, atazimishwa tena. Kwa hiyo useme goli linakujaga tu, linaweza ikaja hata kwa beki likaingia, lakini sidhani tena pale kama kuna striker yoyote wa kuuji beki yangu.
Atazimishwa tena. Asante sana, asante sana. Utawaambia washabiki wako nini kumalizia malizia?
Mashabiki wetu kama mashabiki wenzangu, nawaambia tupendane, tuwe kwa pamoja ili tuendelee kusonga mbele na timu yetu ya Club United the Fighters. Na tutegemee mazuri sana.
Na pia sasa hiyo Friday mtacheza mechi na D1. Tunaweza tegemea nini zaidi sana kutoka kwenu zaidi?
Kutoka kwetu zaidi sana ni yani nyie mtegemee ushindi tu. Ushindi tu.
Asante sana, asante sana. Toa salamu kwa watu watano.
Salamu zangu za rambirambi, moja nampatia Mr. Spy hapo kwa kuniunganisha na kaka Benja. Za pili ziende kwa Big Brother Getre. Za tatu zimwendee LCD 800, huyo hapo ni mtu wangu wa karibu. Za nne nazitupa kwa Tezi Andre Kamara. Za tano na za mwisho nazitupa kwa Dybala.
Dybala. Asante sana, asante sana, asante sana na ulikuwa kwenye mjengo wa Kakabenja TV.
Dybala.
Tunaomba tu watu msikose kusubscribe na kulike na kucomment na mfuate mtanange ambao utachezwa Friday siku ya 5 hapo kambini Nyarugusu. Itakuwa final cup kali kabisa. Club United na D1. Tumesikia Club United ilichukua ushindi wa kambi na pia tena wamekutana tena final. Tutegemee mechi itakuwa kali kama D1 itakubali kupigwa na Club United tena au Club United haitakubali kupigwa na D1.
Itakuwa mechi kali na tumekuwa na Negro kwenye mjengo wa Kakabenja TV ametuelekeza kwenye timu yake wako vizuri zaidi sana, na mimi nimetegemea kabisa mtafata matangazo yote kupitia Kakabenja TV na msikose kusubscribe na kulike na kucomment. Chao chao.